UPDATES kutoka hapa Global TV Online ni mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI Camillius Wambura amesema uchunguzi uliofanywa na Jeshi la Polisi kuhusu Hamza Mohamed aliyeua askari watatu wa Jeshi la Polisi na mlinzi mmoja wa kampuni ya SGA kisha naye kuuawa umebaini kwamba Hamza Mohamed alikuwa ni gaidi wa kujitoa muhanga. Hamza alitekeleza tukio hilo Agasti 25 mwaka huu katika makutano ya barabara ya Kenyatta, Kinondoni na Ali Hassan Mwinyi jijini Dar es Salaam, kisha akapigwa risasi na kuuawa mbele ya ubalozi wa Ufaransa. Miili ya askari watatu na mlinzi wa kampuni ya SGA iliagwa pamoja jijini Dar, ambapo katika shughuli hiyo alikuwepo waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene pamoja na mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro, huku mwili wa Hamza ukizikwa katika makaburi ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Na hiyo ni update kutoka hapa Global TV Online. Kwa taarifa zaidi endelea kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii, Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.